Unapohitaji kununua kiwanja, zingatia hatua 10 bora za ununuzi. Unapohitaji kununua kiwanja. Kabla ya yote, naomba uweze kusubscribe na bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila ninapoziposti video zangu zinazoelimisha kuhusu ujenzi wa nyumba. Naam. Leo nimekuletea somo letu la ununuzi wa kiwanja. Tumetoka nje kidogo, maana ardhi pia inahusisha na mambo ya ujenzi. Kwa hiyo usifundishi mambo ya ujenzi, leo nazungumza kuhusiana na ununuzi wa kiwanja. Unapofikiria kununua kiwanja, kuna mambo kadhaa muhimu ya kuzingatia. Unapofikiria kununua kiwanja, kuna mambo kadhaa muhimu ya kuzingatia ili kuhakikisha unafanya uamuzi bora na unaofaa ili kuepuka matatizo baadaye. Hapo kuna mambo muhimu ya kuzingatia na mambo haya ni: tunaanza na jambo la kwanza, umiliki na hati miliki. Hakikisha kiwanja kina hati miliki inayotambulika na Wizara ya Ardhi. Usinunue kiwanja ambacho hakina hati au kina utata wa umiliki. Hatua ya pili, utaratibu wa uhamisho wa umiliki. Elewa taratibu zote za uhamisho wa umiliki wa kiwanja na uhakikishe kuwa unatekeleza kila hatua kwa mujibu wa sheria za ardhi. Hatua tatu, eneo la kiwanja. Thibitisha eneo la kiwanja na hakikisha kuwa ni sawa na maelezo yaliyopo kwenye hati miliki. Usisahau kuangalia mipango ya matumizi ya ardhi eneo hilo unalohitaji kununua. Kwa hiyo unapouza kuna sehemu nyingine ameshapanga kabisa matumizi kwa ardhi ya eneo hili, matumizi yake ni yapi. Kwa angalia usije kununua ambayo eneo hujalikusudia. Hatua ya nne, upatikanaji wa huduma za msingi. Hakikisha kiwanja kina upatikanaji wa huduma za kijamii za muhimu kama maji, umeme, barabara na miundombinu mingine inayohitajika. Hatua ya tano, mipango ya baadaye. Fikiria mipango yako ya baadaye kwa kiwanja hicho. Je, eneo hilo linafaa kwa malengo yako ya ujenzi au uwekezaji kama wewe unavyohitaji? Kwa hiyo pia usisahau, usikanunua sehemu ambayo matumizi yake wewe kwa hapo baadaye haitakuwa na msaada, itakulazimisha tena uuze. Hatua ya sita, mazingira na usalama. Angalia mazingira ya kiwanja kuhakikisha usalama na ufanisi wa shughuli zako. Epuka maeneo yenye historia ya mafuriko au matatizo mengine ya kimaumbile kama mmomonyoko wa udongo na mengine mengi huwa tunayasikia. Hatua ya saba, marekebisho ya ardhi. Kagua historia ya ardhi kuhakikisha kuwa kiwanja hakijawahi kuwa na migogoro ya ardhi au matatizo mengine. Hatua ya nane, makubaliano na muuzaji. Hifadhi nakala za makubaliano yoyote uliyofanya na muuzaji. Hakikisha makubaliano hayo yanaeleza kwa uwazi masharti ya ununuzi. Hatua ya tisa, urahisi wa kifedha. Hakikisha una uwezo wa kifedha wa kununua kiwanja na kwamba unaweza kumudu gharama zote zinazohusika, ikiwa ni pamoja na kodi na ada nyingine zitakazohitajika. Hatua ya 10, usaidizi wa wataalamu. Hii ni ya 10 na ni ya mwisho. Pata ushauri kutoka kwa wataalamu wa ardhi kama vile mwanasheria wa ardhi au mtaalamu wa upimaji wa ardhi ili kuhakikisha kuwa unafanya uamuzi sahihi. Ni muhimu kufanya utafiti wako na kuwa mwangalifu wakati wa kununua kiwanja ili kuepuka shida za kisheria na kuhakikisha kuwa unapata thamani bora kwa pesa yako. Hayo ndiyo niliyoamua kukufundisha kwa siku ya leo, na tutaendelea kufundishana mengine zaidi na zaidi kwa wakati mwingine zaidi na zaidi. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja la Mjenzi wa Nyumba. Natoa ushauri bure kabisa. Kwa msaada wa zaidi, wasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona. Kumbuka, Nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena kwa video zaidi na zaidi. Shukrani.